Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, lazima ujue kwamba ndoto, kila ndoto unazoziota huwa zina kazi hizi 13 kwenye maisha yako. Wanadamu wengi hatujui, lakini maisha yetu yapo kiroho zaidi kuliko kimwili. Kwa hiyo haya ni maajabu na umuhimu 13 wa ndoto zote unazoziota hapa duniani. Hizi ndoto unazoziota hapa duniani zina implication au zina ishara, zina alama na zinakupa taarifa mbalimbali juu ya maisha yako, hatima yako, vitu unavyotakiwa kuwa navyo au vitu vinavyokuharibia maisha au vitu ambavyo vinalenga kukupoteza au kukujenga. Kwa hiyo kupitia ndoto una uwezo wa kupiga picha na kujua alama na mwelekeo wa maisha yako kirahisi. Leo nataka nikwambie kwamba unapoota ndoto zako zote anza kuzifanyia tathmini. Wewe unaotaga ndoto za aina gani? Na unapochukua hatua fulani, je, unapata mabadiliko au haupati mabadiliko? Kabla ya kumjua Mungu na baada ya kumjua Mungu, je, kuna kitu chochote kimebadilika? Na kama kimebadilika, umetoka kwenye level gani kwenda level gani? Kwa kwenye ndoto ni taarifa halisi ya hatima ya maisha yako na vitu vinavyoendelea. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 16, Mungu anakuambia hunena na sisi mara ya kwanza, ya pili, lakini watu huwa hatujali. Katika ndoto, katika maono, katika usingizi kitandani, huyafunua masikio yetu na kutia mafundisho yake. Lakini ukisoma Hesabu 12:6 anakuambiaje? Akiwepo nabii miongoni mwenu, nitasema naye katika ndoto na kwenye maono nitamuonesha. Lakini pia ukisoma Waefeso 6:12 hadi 18 anakuambia vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Inatupa maelekezo kwamba Mungu anahitaji tuchukue hatua fulani ya kuweza kujua kwamba vita yetu inaanzia rohoni kwenye ndoto. Kwa hiyo tuanze kugundua, tupige vita sahihi ili tubadili hatima yetu. Kama tunaharibiwa maisha, basi tuchukue hatua stahiki. Sasa unapokuwa unaota ndoto, huwa zina maajabu haya, zinakuonyesha wewe ni mtu wa aina gani na zinalenga kukupa taarifa hizi. Taarifa ya kwanza unayoipata kupitia ndoto huwa ni kwa ajili ya kukupa mwelekeo wako kiroho. Je, ni mtu ambaye uko vibaya kiroho au uko vizuri? Unashambuliwa, haushambulii? Unamshinda adui au haumshindi? Kuna ndoto unaota labda unapambana, unashinda, jua hapo ni ushindi. Lakini ukiota unashindwa, ina maana pale umeanguka na adui anataka kuharibu maisha yako. Kuna ndoto nyingi nyingi, natoa mifano kidogo kidogo ili utakuwa unapata mwanga na mwelekeo wa nini namaanisha. Lakini ndoto pili inaweza ikuoneshe uhusiano wako na Mungu upo level ipi. Je, ni mtu ambaye umetiwa mafuta au ni mtu ambaye bado uko chini unaishi maisha ya dhambi? Mfano, unapoota unaimba, mara uko kanisani, mara unasoma maandiko, mara unakutana na watumishi, mara unaombea, mara unaponya watu, hizo ni ishara kwamba Mungu yuko upande wako. Lakini unapoota mara nyoka wanakukimbiza, mara upo kwenye shimo, mara maadui wanakuharibu, mara mabaya, mara umefungwa, mara unaota shule uliko, yani vitu vibaya vibaya, jua hapo uhusiano wako na Mungu hauko sawa. Unachotakiwa ni kuongeza uhusiano wako na Mungu. Lakini maana ya tatu ni wewe ni mtu gani hapa duniani. Ndoto pia inakuonesha wewe. Watu wengi huwa tunajiuliza maswali, hivi sisi ni watu wa aina gani? Ili ujue wewe ni mtu wa aina gani, una hatima gani, anza kuchunguza ndoto zako. Unaota ndoto za aina gani? Utaweza kugundua. Je, hapo ndo utaweza kujua kwamba je, utafanikiwa au hutofanikiwa. Je, kazi yako wewe ni mtu ambaye umeumba kufanya kazi gani? Je, ni mtu ambaye umeumba kuendesha huduma gani au kuwa na maisha gani? Kulingana na wale watu unaokutana nao kwenye maisha, utaweza kugundua kwamba wewe umekuja hapa duniani kufanya nini. Lakini nne, wewe una nyota gani? Je, una nyota ya kung'ara ambayo kama ya Yesu Kristo ambayo iliweza kuvuta uvumba manemane tu na dhahabu, kusoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 hadi 12, au nyota yako iko chini? Nategemea na watu wa level ipi unakutana nao. Je, unakutana na viongozi wakubwa serikalini, watumishi wakubwa, watu wakuu hapa duniani, au huwa unakutana na watu maskini, watu wasio na kitu, watu wenye hali ngumu, au na upo kwenye hali ngumu? Ukiota hivyo utaweza kuclassify wewe ni mtu, nyota yako iko upande gani. Je, ni ya mtu mkuu au ni mtu wa kawaida hapa duniani? Lakini tano, unajua hapa duniani kufanya nini? Utaweza kujua kwamba hapa duniani umekuja kufanya nini.
Je, huwa unaota upo na uhusiano na watu wa aina gani? Je, ni wanasiasa? Je, ni wakulima? Je, ni watumishi wa Mungu? Ni watu wa aina gani? Jichunguze wewe ni watu gani na ni watu wa aina gani huwa unaonana nao, unaozungumza nao, una uhusiano nao kwenye ndoto. Utaweza kujua kwamba hapa duniani umetumwa kufanya nini. Lakini sita, hali yako ya maisha. Kupitia ndoto utajua hali yako ya maisha. Je, wewe ni maskini au ni tajiri? Ni mtu ambaye utapitia hali ngumu ya kimaisha au utakuwa mtu mkuu? Ukiota unapokea hela sana, unafanya biashara, unaendesha magari, ndege, vitu vikubwa vikubwa, jua wewe umeumbika kuwa tajiri. Lakini ukiota wewe maisha yako magumu hadi unaombaomba, labda maisha yako unabeba chenji, vitu vya ovyo unavaa, unatembea peku, mambo kama hayo yanaonyesha hali ya kimaskini. Sasa hali hiyo ya kimaskini inaweza isababishwe na watu. Sasa lazima uchunguze, je, kuna muonekano wa watu fulani waliofunga hatima yako? Ni watu wa aina gani wanakushambulia kiroho? Je, ni mipango gani? Unaota uko wapi? Kwa hiyo ukiota upo wapi sehemu fulani, mahali fulani, kama kuna mipango ya adui, utaweza kujua huenda nina maisha mazuri, lakini kumbe adui ndo anayenishusha thamani, kwa sababu huwa kuna ndoto za kinabii na ndoto za kiroho. Mfano, unaweza wote kila wakati unarudi shule au unarudi kijijini. Inawezekana kweli umeumbika kuwa mtu mkuu, lakini adui amebatilisha hatima yako, anaipeleka chini badala ya kupanda juu. Kwa hiyo utaweza kujua. Lakini kihalisia kila mwanadamu hapa duniani ameumbika kuwa mkuu, kutawala, kumiliki. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28, lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 3 na wa pili utaweza kugundua. Lakini saba, utaota, utaweza kujua kwamba je, una mashambulizi ya kiroho au la. Ukiota una mashambulizi ya kiroho, ina maana utaanza kuona vitu visivyo vya kawaida, watu wanakuvamia, labda wanyama wanakuvamia, au unaanguka kwenye shimo, au unaona moto, unaona vitu vya ajabu vya kutisha na vingine vingi sana vinakushinda nguvu na kukuharibu. Sasa ukiota hiyo, jua ni hatari sana kwamba una mashambulizi. Lakini ukiota upo kanisani, malaika, unapaa, unafanyaje, hizo ni ishara kwamba Mungu yuko upande wako na unashinda kiroho. Kwa hiyo chunguza ndoto zako, je, ni za ushindi au ni za kushindwa? Lakini nane, Mungu yupo upande wako au la? Utaweza kujua kupitia ndoto. Unaweza kujua, je, Mungu anakujibu, anakupenda, anakusaidia au hauna msaada wa kimungu, kwa sababu huenda uhusiano wako na Mungu si mzuri. Kwa hiyo ukiona maisha yako ndotoni kwamba uko mbali na Mungu, maadui ndo wanaokushambulia, wanakuumiza, wanakutesa, unaishi kwenye mazingira magumu, machafu yasiyoeleweka, unachotakiwa ni kuongeza kasi yako ya maombi, kufunga, kushukuru Mungu na kujisafisha na kuacha mabaya. Lakini tisa, je, ni mwenye dhambi au ni msafi? Kwa mfano, ukiota ndotoni unatembea kwenye maji machafu, mara umezungukwa na mavi, mara unapita sehemu chafu, unavaa vitu vichafu, unakula vitu vichafu, hiyo ni ishara ya kwamba unazungukwa na maisha ya dhambi. Lakini ukiota uko msafi, labda umevaa nguo safi, au upo kanisani, upo unasoma maandiko, au upo unaombea watu, unafanya vitu vizuri, ina maana hiyo ni ishara kwamba wewe ni msafi kimwili na kiroho. Kwa hiyo Mungu amependezwa na wewe. Lakini ndoto ya kumi, aina ya kumi, ndoto itaweza kusaidia kujua mahusiano yako yakoje na watoto wako. Je, watoto wako ni watu wana afya njema au muda wote wanaweza wapotee? Mfano, unakuta unaweza wote mtoto anapata ajali au mtoto anapitia hali ngumu au mtoto anaumwa. Hizo ni ishara ya mashambulizi kiroho juu ya watoto wako kwamba uhusiano sio mzuri. Au unaweza wote kwamba mtoto anakutukana, anakunyanyasa, haeleweki, hasomi vizuri, anapotea, ulikuwa umembeba kwenye baiskeli unashangaa anapotea. Hizo ni ishara kwamba kuna mashambulizi. Au mwenzi wako, je, mnagombana kwenye ndoto, hamuelewani, mnabishana, Au mnapolala kitandani kuna adui anakuja analala katikati, au unashangaa mnakurupishana kwenye ndoto hamuelewani. Au kwenye ndoto ni watu ambao mna mapenzi ya dhati, mnafurahi, mnacheka, mnajadiliana, mnafanya. Sasa utaweza kugundua. Pia utaweza kugundua ndugu yako au ndugu zako ambao hawakutakii mafanikio au wanaokutakia mafanikio. Utaweza kuwagundua maadui au watu ambao wako upande wako. Utaweza kujua kwamba Mungu anakuwa anataka kuonesha kwamba wewe uko kwenye level gani na uhusiano na watu kiroho. Kwa usije ukapuuza. Pia ataweza kuonesha marafiki zako wa karibu, je, ni watu sahihi au si sahihi? Utaweza kugundua ukiona rafiki huyo huyo kiroho ndo anayekushambulia, kiroho ndo anakufanyia mambo mabaya, jua huyo uwe makini naye na umuondoe haraka. Lakini ukiona rafiki huyo huyo anakusapoti, jua ni mpango wa Mungu wa baraka juu ya maisha yako.
Lakini pia 11, utaweza kujua kwamba maadui zako ni wapi. Kupitia ndoto una uwezo wa kujua, je, maadui wa maisha yako ni wapi? Utaweza kujua na kuanza kuwaepuka na kuomba Mungu. Usipambane nao kuja kuwachukia kimwili, kwa sababu ukianza kuwachukia kimwili maadui watajua kwamba umeshawajua, kwa hiyo watabadilisha system na kufunga mfumo wako wa ndoto. Lakini unachotakiwa ni kuzidi kuwapenda na kutowajulisha kwamba umejua, ila ni kuzidisha maombi na kujikabidhi kwa Roho Mtakatifu, kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini 12, una fursa vipi maishani mwako? Utaweza kujua, je, fursa gani kwenye maisha yanatokea? Je, unaota upo kazini fulani, kwenye biashara fulani, kwenye huduma fulani, au ni mtu ambaye una maisha magumu, ombaomba, haufai? Utaweza kugundua, je, fursa zipi ambayo Mungu anataka uziangalie. Je, unaweza uote hapa huna kazi yoyote, lakini unaona kuna fursa, labda ni mwanasiasa, unaweza uone labda ni mwimbaji, unaweza uone labda ni mwinjilisti. Kwa hiyo kupitia hapo utaweza kugundua kwamba Mungu ameandaa fursa ipi kwenye maisha. Ukitoka ukaanza kuitafuta ile, ukafanya kazi kwa bidii, ukajituma, ukamwamini Mungu, ukamtanguliza Mungu, kile kitu unachokiota kwenye ndoto ndo hicho hicho ambacho Mungu amepanga hatima ya maisha yako. Lakini 13, je, umefungwa kiroho au uko huru? Unaweza ujue kivipi kwamba sasa wewe vita yako ikoje? Sababu maandiko matakatifu yanasema, ukisoma Waefeso 6:12 anakuambia vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Kwa hiyo unachotakiwa kujua, je, unaota wanyama wamefungwa? Je, unaota upo kwenye shimo unashindwa kutoka? Je, unaota unaporomoka au unazamishwa kwenye maji? Je, unaota unarudi kijijini au upo kwenye shule ulikomalizia au unashindwa mtihani? Hizo zote ni ndoto za kinabii ambazo zinaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye sasa umefungwa kiroho, kuna mafanikio yako yamedivatiwa, ina maana yamebatilishwa. Unachotakiwa ni kusimama kiroho na kuharibu kila mipango ya adui. Lakini pia unaweza uote, je, upo vizuri kiroho? Unaota labda unafanya kazi ya Mungu, unaota uko vizuri, ni kwenye biashara unafanikiwa, unapata pesa, mambo yako yako vizuri, au ni mwanasiasa mkubwa au ni kiongozi mkubwa, kwa sababu maisha ya mwanadamu yote hapa duniani ameumbika kuwa mtu mkuu. Kwa hiyo unapoona mambo hayafai kwenye ndoto, jua hata kwenye ulimwengu wa mwili mambo yataanza kuharibika. Unachotakiwa ni kuzama kiroho zaidi kuliko kupambana kimwili, na hapo ndipo mafanikio yako yalipo. Mafanikio yako hayapo kimwili, yapo kiroho. Ukishinda kiroho hapa duniani unapita kirahisi. Usiache kuomba, usiache kusali, usiache kuishi maisha matakatifu, usiache kumtanguliza Mungu, usiache kumtumainia Mungu na kumshukuru kila wakati. Na kwa hakika maisha yako yanaweza kupata hatima kubwa na kubadilika. Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye umezaliwa chini, lakini Mungu anaweza kukupandisha. Ndio maana Mungu anakuambiaje, mimi ni Mungu ambaye ninaweza kumuinua mtu aliyoko jaani aingie kwenye familia na awe baba wa watoto. Ukisoma kitabu cha Zaburi 113. Lakini pia Mungu anakuambia je, nitakupandisha, nitakuketisha na wakuu. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 23 anakuambiaje, nimeandaa meza mbele ya watesi wako na kikombe chako kimefurika, nitakupaka mafuta. Kwa hiyo Mungu akikupaka mafuta unakuwa mtu mkuu. Ndio maana Sauli alizaliwa kwenye kabila dogo la Wabenjamin, lakini alipopakwa mafuta akawa mtu mkuu. Daudi alikuwa ni mtu ambaye hafai kwenye kabila dogo la Jese, kwenye familia ndogo sana ambayo haijulikani, si kabila la wafalme, lakini baada ya kupakwa mafuta akaja kuwa mfalme. Kwa na wewe lazima ujue kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha chochote, uwe ni mnyonge, uwe mtu mkuu. Kwa ndoto zisije zikakulimiti. Ukiona ndoto zako ni mbaya, za chini, nyota mbaya, unachotakiwa ni kuzidisha maombi na kumshukuru Mungu na kumuinua ili Mungu akuinue na akuketishe na wakuu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.